Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu na leo hii nitazungumzia kuhusu utulivu wa nafsi, yani sakinatu nafs. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran sura Al-Fath aya ya 4, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim, yeye ndiye aliyeteremsha utulivu katika nyoyo za waumini ili awazidishie iman pamoja na iman zao. Dada zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala hushusha katika mioyo ya waumini waliopo duniani wawe na msimamo, yani watakapopata matatizo, yani wawe ni wenye kuridhika, na watakapo yani kasirika wawe na yaqeen, na watakapo yani tilia shaka watu wawe ni wenye kusubiri, na watakapokuwa na wajinga kadhalika wawe ni wapole. Dada zangu katika imani, utulivu huu ndio uliojaa yani moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku aliyohama kutoka Maka kwenda Madina. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran sura At-Tauba aya ya 40, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, illa tansuruhu faqad nasarahu Allahu idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. Msipomnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha mnusuru pale alipomtoa Maka kwa wale waliokufuru akiwa wa pili katika wawili, walipokuwa katika pango, alipomwambia sahibu yake usihuzunike, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yu pamoja nasi. Basi Allah subhanahu wa ta'ala akamteremshia utulivu wake na akamsaidia kwa majeshi msiyoyaona, na akajalia neno la waliokufuru kuwa chini na neno la Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ndilo lililo juu. Na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye enzi ya nguvu asiyeshindika, mwenye hikma yani wa yote. Dada zangu katika imani, kadhalika kulimpata Abubakar radhiallahu anhu uoga, yani aliingiwa uoga Abubakar radhiallahu anhu juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhusu dawa yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akasema Abubakar, ewe Mtume wa Allah, lau mmoja wao akitizama chini atatuona. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, unafikiria nini? Wawili watatu wao ni Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika imani, zifuatazo ni sababu za utulivu wa nafsi kwa mu'min. Kwanza kabisa, sababu ya kwanza, kama alivyoelezea Ibn Qayyim rahimahullah katika kitabu chake cha Madarij as-Salikin, anasema Ibn al-Qayyim kuwa tatizo la kwanza ni mu'min sababu ya kwanza ya utulivu wa nafsi kwa mu'min ni mu'min kuitikia, yani wito wa kimaumbile. Amesema haya Ibn al-Qayyim rahimahullah katika kitabu chake cha Madarij as-Salikin, akasema hivi: Katika moyo kuna mtawanyiko, yani shaitha ijulikanayo kama shaitha, na mtawanyiko huu huwezi kukusanya mtawanyiko huu ila kwa mambo yafuatayo: kwa kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kadhalika katika yani moyo kuna ubaya ambao hauondoki na hauwezi kuondoka ila yani kwa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na anaendelea kusema Ibn al-Qayyim, na kuna huzuni, yani katika huyo moyo kuna huzuni ambao hauwezi ukaondoka, yani hauondoki ila kwa kufurahika kwa kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa mkweli katika matendo. Na kuna kadhalika katika moyo wasiwasi ambao yani hautulii na hauwezi ukatulia ila kwa kukutana naye Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa kimbilio lako. Na katika moyo huo huo kuna moto wa majuto ambao hauzimiki na hauwezi ukazimika ila kwa kuridhia amri yake Allah subhanahu wa ta'ala na kadhaa yake na kuikumbatia subra juu ya hilo mpaka utakapokutana naye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Na kadhalika katika huo huo moyo kuna uwazi ambao hauzibiki na hauwezi ukazibika ila kwa kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, kurejea kwake na kumtaja daima na kuwa mkweli na kumtakasia dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika imani, lao mtu atapewa dunia na vilivyomo, hautoziba huo uwazi. Hilo ndilo umbile la mwanadamu la asili. Hapati utulivu ila kwa kumfuata Allah subhanahu wa ta'ala, kumwamini na kumwelekea. Na umbile au fitra waliokiri washirikina ni fitra au umbile waliokiri washirikina enzi za ujahilia. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran, Surat Al-Ankabut, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wa sakhkhara ash-shamsa wal qamar la yaqulunna Allah fa anna yufakun. Na ukiwauliza hao washirikina, ukiwauliza ni nani aliyeumba mbingu na ardhi na akatiisha jua na mwezi, bila shaka watasema Allah. Basi vipi wanavyoghilibiwa kama wanafahamu wazi ni Allah? Dada zangu katika imani, akipatwa mwanadamu na shida, mara anamkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akiondoshewa yani matatizo, anamsahau kama vile hakumwomba. Na kwa ajili ya kupata utulivu huu, ikawa kazi ya manabii ni kuamrisha ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na taghut, yani maovu. Dada zangu katika imani, sababu ya pili za utulivu kwa mu'min ni kuongoka kutokana na siri ya kuwepo dunia. Kuongoka kutokana na nini? Na siri ya kuwepo duniani. Dada zangu katika imani, ndani ya kila mwanadamu kuna sauti iliyojificha inamuita na maswali mengi yanayompitia kutaka jawabu linalomuondoshea hofu na kumtuliza nafsi. Kwanza kabisa katika maswali haya ni yani, ni nini ulimwengu? Ni nani mwanadamu na amekuja kutoka wapi? Ni nani aliyemuumba na kwa lengo gani amemuumba? Ni nani kadhalika anasimamia mambo yake? Na ni vipi ameanza na ataishia vipi? Na ni nini uhai na mauti? Na ni nini kinamsubiri baada ya maisha haya? Je, inapatikana kitu baada ya maisha haya? Dada zangu katika imani, maswali haya Msumbua mwanadamu tangu kuumbwa, yani tangu kuumbwa kwake mpaka yatakapomalizika maisha, hayakupata na hayatapata majibu yanayotosheleza ila katika dini, kwani Uislamu ndio dini bora inayotupa majibu sahihi ya maswali hayo. Dada zangu katika iman, Qur'an imeelezea kwamba hii dini ni ya kimaumbile. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Ar-Rum aya ya 30, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa aqim wajhaka lid-dini hanifa fitrata Allahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqi Allah la tabdila li khalqi Allah dhalika ad-dinu al-qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Basi elekeza uso wako kwenye dini yenye kujiengua na upotovu inayolemea haki, umbile la asili la kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala aliyowaumbia watu. Hakuna mabadiliko katika uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo dini iliyoongoka sawa sawa, lakini watu wengi hawajui. Dada zangu katika imani, ubora wa dunia na akhera yako katika mambo masaba yanayoleta utulivu katika nafsi, na mambo haya ni kama yafuatayo. Kwanza kabisa, ubora wa dunia na akhera iko katika ibada ya kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Ar-Ra'd aya ya 28, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, wale walioamini na zikatua nyoyo zao kwa kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tanabahi, kwa kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala nyoyo hutulia. Dada zangu katika imani, fadhila za kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingi sana, zimetajwa katika Qur'an na Sunna. Mojawapo za fadhila hizi ni utulivu wa nafsi kama ilivyokuja katika aya hiyo tukufu. Vile vile hadith kutoka kwa Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuruhu mathalu alhayy walmayyit, yani mfano wa anayemdhukuru Rabb wake na asiyemdhukuru ni mfano wa aliye hai na maiti. Hadithi hii dada zangu katika imani imepokewa na Al-Bukhari pamoja na Al-Fath juzu ya 11 ukurasa wa 208, na pia imepokewa na Imam Muslim kwa matamshi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mathalul baiti alladhi yudhkaru Allahu fihi wal baiti alladhi la yudhkaru Allahu fihi mathalul hayyi wal mayyit, yani mfano wa nyumba ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatajwa na ambayo hatajwi humo ni kama aliye hai na maiti. Hadithi hii imepokewa na yani inapatikana katika Sahih Muslim juzu ya kwanza ukurasa wa 539. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kumdhukuru kwa wingi kama alivyosema ndani ya Quran sura Al-Ahzab aya ya 35, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wadh-dhakirina Allahu kathiran wadh-dhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Na wanaume wanaomdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi na wanawake wanaomdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia maghfira, yani msamaha na ujra mkubwa. Dada zangu katika imani, huku kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni katika amali bora kabisa inayoleta utulivu katika nafsi Na ni kama ilivyokuja kadhalika katika hadithi ifuatayo, ala unabbiukum bikhairi a'malikum wa azkaha inda malikikum wa arfa'uha fi darajatikum wa khairun lakum min infaqi adh-dhahabi walwaraqi wa khairun lakum min an talqu aduwwakum fatadribu a'naqakum wa yudribu a'naqakum qalu na'am qala dhikrullahi ta'ala. Dada zangu katika imani, yani anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowauliza, yani alipowaambia masahaba wake, hivi niwaambieni habari ya matendo yenu bora na ambayo ni masafi mno mbele ya Rabbu wenyu, na ambayo ni ya juu mno katika daraja zenyu, na ambayo ni bora kwenyu kuliko kutoa dhahabu na fedha, na ambayo ni bora kuliko kukutana na adui zenyu mkawapiga shingo zao nao wakawapigeni shingo zenyu. Wakasema masahaba ni kumdhukuru, yani wakasema yani ni masahaba ni kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni hadithi ya Abu Darda Uwaimir bin Amir radhiallahu anhu, imepokewa na At-Tirmidhi katika juzu ya 5 ukurasa wa 459 na kadhalika, inapatikana katika Ibn Majah juz ya 2 ukurasa wa 1245. Dada zangu katika imani, ifuatayo kadhalika ni baadhi ya dhikri za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, atakayesema subhanallah wa bihamdihi, yani ametakasika Allah na himdi, anastahiki, yani yeye akisema haya kwa siku mara 100 atafutiwa madhambi yake hata kama yalikuwa mfano wa povu la bahari. Haya yamepokewa na Imam Bukhari, Al-Bukhari na Imam Muslim. Na kadhalika katika aina ya dhikri za Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kusema kwangu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, yani ametakasika Allah na himd, anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, na hapana mwabudiwa wa haki ila ni Allah, na Allah ni mkubwa, ni bora kwangu kuliko kila yani kilichoangaziwa na jua. Haya yamepokewa na Imam Muslim. Dada zangu katika imani, ibada hii ya kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala hupelekea kupatikana utulivu wa nafsi. Na ibada ya pili, dada zangu katika imani, inayopelekea katika utulivu wa nafsi ni kujizuia na maudhi, yani kafal adha. Dada zangu katika imani, kujizuia na maudhi ni katika ibada kubwa sana waliokuwa nayo mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja kuwa ibada hii inahitaji yani azimio la nguvu, kuvumilia na kutolipiza kisasi na msamaha kwa wanaosababisha hayo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran Surat Ashura aya ya 41 hadi 43, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walaman intasara ba'da dhulmihi faulaika ma alayhim min sabil innama as-sabilu 'ala alladhina yadhlimuna an-nasa wa yabghuna fil ardi bighayri al-haqq ulaika lahum 'adhabun alim walaman sabara wa ghafara inna dhalika lamin azmi al-umur. Na wanaojitetea baada ya kudhulumiwa, hao hapana njia ya kuwalaumu, bali lawama ipo kwa wale wanaowadhulumu watu na wanafanya jeuri katika ardhi au katika nchi bila haki, hao watapata adhabu iumizao. Na anayesubiri na akasamehe, hakika hayo Ni katika mambo ya kuazimiwa. Dada zangu katika imani, aina hii ya subra inawahusu pia walinganiaji dini pale mtu anapoamrisha mema na kukataza maovu, kama Luqman alipomuhusia mwanawe katika Surat Luqman aya ya 17, baada audhu billahi minash shaitani rajim, ya bunayya aqimi ssalata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkari wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min azmi al-umur. Ewe mwanangu, shikamana na swala na amrisha mema na kataza maovu na subiri kwa yanayokupata. Hayo ni katika mambo ya kuazimiwa. Dada zangu katika imani, ibada hii ya kujizuia na maudhi pia kadhalika, kama nilivyosema, inapelekea kupatikana utulivu wa nafsi. Dada zangu katika imani, ibada ya tatu inayopelekea yani katika kupatikana utulivu wa nafsi ni libasu taqwa, yani kuvaa uchamungu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran, waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, yeyote mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia wepesi katika jambo lake, ikiwemo yani utulivu wa nafsi. Na akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran, ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum dhunubikum wallahu dhul fadlil azim. Enyi mlioamini, ikiwa mtamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza kabisa atakupeni utambuzi au faida yake iliyowekwa kutoka katika shida zenyu, na pili atakupeni utambuzi au faida yake ya kujua baina ya haki na batil, na tatu atakupeni, yani atakufanyieni nyinyi, atakufutieni nyinyi makosa yenyu, na nne atakusameheni madhambi yenyu yaliyo mengi na makubwa. Dada zangu katika imani, Allah kadhalika ni mwenye fadhila kubwa. Dada zangu katika imani, ibada hii ya uchamungu inapelekea kadhalika katika utulivu wa nafsi. Allah akitufutia madhambi zetu, Allah akitusamehe makosa yetu, Allah akitupa utambulizi wa kufahamu haki na batil. Dada zangu, hiyo inatosheleza kuwa ni ibada yani inayopelekea katika utulivu wa nafsi. Dada zangu katika imani, ibada ya nne inayopelekea yani katika kupatikana utulivu wa nafsi, dada zangu katika imani, ni akli halal, yani kula cha halali. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran sura An-Naml aya ya 114, wakulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba washkuru ni'mata Allahi in kuntum iyyahu ta'budun, basi kuleni katika vile alivyokupeni Mwenyezi Mungu vilivyo halali na vizuri, na shukuruni neema za Mwenyezi Mungu ikiwa kweli mnamwabudu yeye. Pia dada zangu katika imani, amesimulia Abu Huraira radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mzuri na hakubali ila vizuri, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaamuru waumini wafanye yale aliyowaamuru mitume kufanya, kwani amesema Allah subhanahu wa ta'ala, enyi mitume kuleni vilivyo halali na mtende mema. Na akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala, enyi mlioamini kuleni vya halali tulivyowaruzuku. Kisha akataja kisa cha yule mtu aliyesafiri safari ndefu, kachafuka na kajaa mavumbi, na huku ananyanyua mikono yake mbinguni akisema, ewe Mola, ewe Mola, nipe kadha, nikinge na kadha, wakati yani chakula chake ni haramu na kinywaji chake yani cha haramu na mavazi yake ni ya haramu na anashibishwa na haramu. Je, vipi atajibiwa dua zake? Haya dada zangu katika iman, imepokewa na Imam Muslim. Kwa hivyo dada zangu katika iman, ibada hii ya kula cha halali yani kadhalika kunapelekea kupatikana utulivu wa nafsi. Dada zangu katika iman, ibada ya tano inayopelekea katika kupatikana utulivu wa nafsi kadhalika ni kuwa mkarimu, yani ibada ya ukarimu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-Mu'minun aya ya 60, walladhina yu'tuna bima ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun. Na wale ambao wanatoa katika vile anavyowaruzuku Allah subhanahu wa ta'ala, na wanafanya amali yao na hali wao wana hofu, kwa sababu bila shaka wao ni wenye kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watafufuliwa na watahisabiwa. Basi wote hao ndio wanaokimbilia katika mambo ya kheri na ndio watakaotangulia kuyafikia. Dada zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mkarimu kwa watu wa mbali na wa karibu, na kwa marafiki na maadui zake. Hata baadhi ya maadui zake wakageuka na kuwa marafiki zake na wakasilimu. Katika hao maadui zake ni Thumama bin Athal aliyekuwa adui mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alipouona ukarimu wake alimwambia, ewe Muhammad, nilikuwa hakuna uso ninaouchukia mno kuliko uso wako, wala dini niliyouchukia kuliko dini yako, wala nchi niliyouchukia kuliko yani nchi yako. Lakini baada ya kuona ukarimu wako, nimekuwa sasa hakuna uso ninaupenda kuliko uso wako, na dini ninayoipenda kuliko dini yako, na nchi ninayoipenda kuliko nchi yako. Na baada ya kusema hayo alisilimu na kupatikana utulivu wa nafsi. Dada zangu katika imani, ibada ya sita inayopelekea kupatikana kwa utulivu wa nafsi ni qanaa, yani kuridhika na aliyo kukadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba awe na hazina ya kiroho ambayo ndani yake ilisemwa alqanaa kanz la yafna waman ruziqa alqanaa swara fi rahati mimma utiya. Dada zangu katika imani, ibada ya kutosheka ni hazina isiyoisha. Yeyote aliye na riziki ya kuridhika atapumzika na kuwa na utulivu wa nafsi kutokana na kile alichopewa. Kwa sababu gani, dada zangu katika imani? Kwa sababu katika hayo atafaulu duniani na akhera, na nafsi yake itatulia. Mja atakuwa karibu na Mola wake mlezi aliyetukuka. Pia imepokewa kutoka kwa Abdullah bin Amr bin al-As kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, qad aflaha man aslama wa ruziqa kafafan wa qanna'ahu Allahu bima atahu. Yani amefaulu aliyesilimu, yani amepata kila linalotakikana, yani na kupendwa na salama kutokana na kila jambo la kuogopwa na kuchukiwa, na hilo halipatikani kwa urahisi ila ikiwa mja atasilimu, yani ataingia katika Uislamu ambayo ndiyo njia iliyonyooka. Na katika tafsiri hii pale aliposema Waruzika kafafan, yani na riski ya Mwenyezi Mungu yani inamtosheleza. Yani riski hiyo ni kile kinachomtosheleza mahitaji yake na kulipa mahitaji yake, na si mali ya watu wa anasa. Dada zangu katika iman, hadithi hii imetolewa katika hadithi ya Ibn Amr na imepokewa na Bukhari na Muslim na At-Tirmidhi, na wameingiza katika kitabu cha kujinyima na yani sura ya yaliyokuja juu ya risk na subra, na ni hadith nambari 2348. Na kadhalika Ibn Majah aliijumlisha katika hadithi ya kitabu cha kujinyima sura ya kuridhika, na ni hadith nambari 4138. Dada zangu katika imani, ibada hii ya qanaa ya kuridhika na alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika inapelekea pia katika kupatikana utulivu wa nafsi. Ama ibada ya saba inayopelekea kupatikana kwa utulivu wa nafsi ni kuwa na ikhlas, yani kutenda mema kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kujionyesha wala kutaka sifa, na Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndio anawajua wenye ikhlas, wenye kufanya au kutekeleza ibada hii miongoni mwa waja wake. Ni yeye Allah peke yake ndio anayejua, wala hakuna mwanadamu yoyote katika miongoni mwa wanadamu anayejua, yani anayeitekeleza ibada hii ya ikhlas ya kufanya au kutenda mema kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kujionyesha wala kutaka sifa. Ni yeye Allah peke yake ndio anayejua anayetekeleza ibada hii kwa ukamilifu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fad'u Allaha mukhlisina lahu ddin, basi muabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumfanyia yeye tu hali ya kuitakasa dini yake, mumfanyie yeye tu ibada yenu. Pia amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qala la ilaha illa Allah mukhlisan dakhala aljanna. Haya yamesemwa na Bazzar. Yani anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kusema hapana mola anayestahiki kuabudiwa isipokuwa ni Allah, ilhali ya kutakasa moyoni mwake ataingia peponi. Dada zangu katika imani, mwenye kuishi na ibada hii ya ikhlas moyoni mwake, kadhalika atapata utulivu wa nafsi katika maisha yake yote. Shukran jazila wa barakallahu fikum.